Na ndio maana unaweza kujiuliza, okay, sasa kama ni hivyo, mbona liko wazi tu? Sasa hiyo kafara, okay, ninatoa kafara ya mtoto au kafara ya mtu, hiyo hela napataje? Hela napataje? Ndio maana nikaeleza wale ambao mnatamani kufanya biashara, usifanye biashara kimungumungu. Fanya biashara kwa kuzingatia kanuni na taratibu za kuishi kwako. Biashara ni jambo la kwanza, wateja ni jambo la pili. Unaweza ukawa na riziki, unaweza ukawa na mtaji mzuri sana, ukawa na uwezo mzuri sana wa kufanya biashara, lakini huna wateja, au ukachukuliwa wateja, wateja wako wakachukuliwa kimazingara. Sasa kwa sisi wanajadi hatutaki dharau. Fungua biashara, turuhusu tukusaidie jinsi ya kuitengenezea mazingira ili ubarikiwe na tukinge roho za watenda mabaya. Hakika utapata riziki, utapata kila kilicho hitaji lako katika jasho lako unalopambana nalo katika biashara yako. Lakini ikifika tu ukasema mimi kwa kuwa nishapata hela, shida ilikuwa ni hela bana, mtaji si ninao, nitafungua biashara yangu, nikishafungua biashara yangu na itaenda tu kwa sababu mimi na mtaji milioni 20. Aise, hata hiyo chuma ulete. Kumbe hujui ipo siku unaweza ukashangaa unaenda kuchukua mzigo afu hela yote unakuta huna mfukoni. Kwa wale ambao waliwahi kushuhudia mazingaombwe.
Si bora kaa hivyo.
Ndio.
Sisi tulifanya biashara ya kuuza mahindi.
Yeah.
Ilikuwa Kigoma mjini.
Yeah.
Kuna mzee alikuwepo anakuja, unajua pale Uislamu umetawala sana.
Ndio.
Alikuwa tukifika, yani anaanza kuchukua mahindi ya kwetu.
Yeah.
Anaosha juu pale. Kule si kuna majengo ya maduka.
Yeah.
Yanaosha juu. Tukiuza tunauza karibu mzigo wote. Piga hesabu sasa. Unajikuta umeuza nusu ndoo hii.
Unaona?
Lakini umeweza
Umeona? Hayo ni mazingira ya roho za watenda mabaya, wale ambao wanataka sasa hao ni wale ambao wanajinufaisha kwa kuharibia wengine.
tumeuza mahindi ya kutosha.
Haupati baraka. Na jadi sio hivyo. Hizo nguvu tunaziweza, lakini hatufanyi. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tufanye jambo kuzingatia mema ya kuishi. Anakuja anabariki biashara yako, lakini fedha anapokea yeye, ila wewe hujui. Kwa hiyo ndugu zangu, biashara sio kitu cha mchezo. Usikubali kuingia kwenye biashara bila ya kuhakikisha unaishirikisha asili yako. Niliyazungumza hata Jumamosi iliyopita. Usikubali kufanya biashara bila kuruhusu roho zinazohusika na wewe zikusimamie. Na si kwenye biashara peke yake, inaweza kuwa kwenye kazi. Maana ni mara ngapi unasikia mtu ameshushwa cheo? Ni mara ngapi umesikia mtu amepewa adhabu, amefukuzwa kazi kabisa? Unafikiri anayemfukuza kazi ni bosi wake? Ni wakati mwingine ni roho za watenda mabaya. Ni roho za watenda mabaya. Adhabu hizo tunaweza kutoa, hatutoi kwa nini? Tunazingatia mema ya kuishi. Hatutaki kumwonea mtu. Umepambana, umefikia hatua na wewe umepata hiyo kazi. Hiyo kazi ni shida, umepambana. Sasa kwa nini tukunyang'anya kirahisi? Na ndio maana unakuta kwamba katika harakati za uishi, katika hatua za kijadi, jadi kama utaishi nayo kwa kuzingatia mema ya kuishi, hakika utabarikiwa. Hamjawahi kusikia kwamba mganga wa kienyeji amepata adhabu mpaka mnajiuliza hivi imewezekanaje, na wakati yeye ndo mganga na nguvu anajipimia? Wakati mwingine hizo hatua zinatokea kwa sababu ya adhabu. Sababu ya nini? Ya adhabu. Mfano, mganga wa kienyeji akiona tu ehe, mtu ameenda na mke wake, macho yanaanza kuwa hivi. Huyu mwanamke nitawaambia kabisa dawa hii nitampa peke yangu. Kumbe na maslahi yake. Unafikiria Mungu atakuacha salama? Yaani ndugu zangu, mimi wakati nikiwa ninafanya ziara ya kutembea kwenye hatua za kuhakikisha kwamba tunajua waganga wanafanyaje kazi na katika weredi, nilifika sehemu moja inaitwa Miono. Miono mnapajua? Miono huwa ni Bagamoyo fulani hivi, huko mpakani mwa Tanga na Pwani, mkoa wa Pwani.
Mkoa.
Sasa wakati nimefika kule, mganga mmoja akaniambia, akasema bana, yani baba mmoja alikuja na mke wake. Alivyokuja, yule mwanamke bana alikuwa amesimama. Alikuwa amesimama. Nikapiga hesabu, hawa inabidi waondoke. Mimi nikasema huyu huduma yake ni usiku. Kwa nilivyosema huduma yake ni usiku, nikampatia mazingira, akawa ameshika kuku. Sasa yule kuku nikamwambia tunaenda kuchinjia kwenye ule mti karibu na mto. Kule ndo kuna mzimu. Sio kweli? Ila ananyemelea ule usimamaji kwamba amesimama. Sasa alichokifanya akaenda akawaonesha wote. Wakafika kabisa wote kwenye ule mti. Sasa akamwambia mama, inabidi wewe utangulie kule na yule kuku. Ukishatangulia kule Na mimi nakuja, halafu mimi na mume wako tunakuja. Kwa alichokifanya mama akachukua kuku akaondoka kwenye ule mti. Amevaa kaniki. Halafu baba akapewa maji kwenye sinia. Hayatakiwi yamwagike. Inabidi afike salama. Inabidi afike salama. Kwa hiyo ile na yakimwagika maana yake huyu mgonjwa wako, huyu mkeo utakuwa umemkosa. Yaani hatapona. Kwa hiyo baba anaenda naangalia maji. Huko mganga alishaondoka. Yeye yuko hivi tu na kasahani anaondoka. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, mazingira hayo mganga lazima apate laana. Nguvu si anayo, lakini atapata laana. Kwa hiyo pana wengine ni waganga lakini nguvu zao hawana ukweli wa kuishi. Yaani wanataka wajinufaishe tu kwa kwao kwa muda. Na ndio maana kuna wengine unakuta alikuwa ni mganga kabisa, ila sio mganga tena.
Afu nguvu zinapungua.
Sio zinapungua, zinakufa kabisa, kwa sababu nguvu hii inayofanya ni nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Kwa hiyo kama unafanya kinyume na mema ya kuishi, ile nguvu inakufa. Na ndio maana kuna wengine naenda, ai sasa yule mganga nimeenda, yani sijaona hata jambo lolote. Yani ni sawa tu, hakuna hata nilichofanya. Sasa wanasema wawili, watatu, wanne, watu wanaanza kutoka kwenda kwake, atakulaje? Anaacha, anasema wanatibu watu hawaponi. Kumbe kifuatilia alikosea nini? Ndo hayo hayo. Binti kaja kasimama, ehe basi. Kumbe anatengeneza mazingira kwamba bana wewe uje na maji kabisa, yani hakikisha asimwagie kabisa. Wao walishatangulia usiku kule kwenye mti na kuku. Unafika jambo lilishakamilika na hujui, maskini ya Mungu. Na wadada walivyo wazuri hata hakwambii. Akwambie na wakati alitibiwa. Hakwambii. Baadaye una karibu na swali.
Sasa hapo ufalme ndio inakuja kwa sababu unasema kwamba wanajadi, ukishakuwa mwanajadi unaruhusiwa kwenda kwa mganga ili uweze kujisaidia kwa ya kwako.
Ndio. Inaruhusika kabisa. Ni sahihi kabisa.
Sasa inakuja ishi moja kujua ni mganga gani mzuri na mganga gani mbaya, jinsi ya kujua sasa hapo.
Na mganga gani mbaya? Akili timamu ndiyo moja ya msingi utakao kusaidia wewe ujue.
Ngoja niongezee kitu hapo kando.
Mfano, ndio.
Kuna kingine, kwa mfano sisi wakati tunaenda Tanga nakwambia, tulienda kwa maelekezo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa kama ni mwanajadi aliyesimama, una jambo lako, unaweza kupata pia maelekezo.
Yeah.
Wakati tumeenda Mwanza, tulipata maelekezo, bila shaka tulikupigia simu.
Ndio. Yeah.
Kwa kila taarifa ambayo inakuwa inakuja kwa mwanajadi aliyesimama, huwezi kupotezwa.
Ndio. Yeah.
Unapewa maelekezo na utapewa maelekezo yaliyo sahihi.
Hupotezwi hata kidogo. Yeah. Kwa sababu wewe ni asili. Jamani, jadi ni bahati.
Unapewa maelekezo.
Jadi ni bahati kabisa. Yaani unapewa maelekezo. Yaani unaweza ukashangaa watu wanakuambia ise, yani kuna mganga, ise yule hatari. Yule mganga anakuambia aliwahi kuweka chungu kwenye bahari kikaivisha maharage. Yaani huyo mganga ni kiboko kabisa. Mganga alituma chura kuchota maji, chura amekuja amebeba ndoo. Kaleta mpaka hapa Kilingeni maji ya kuogea mgonjwa. Yaani huyo mganga ukioga tu yale maji mwanangu, biashara ni hivi. Chura kabisa na ndoo kichwani. Ndugu zangu, wewe kama mwanajadi unasikiliza kweli, inawezekana ni hivyo kwa sababu hizo nguvu zipo za asili, si kwamba hazipo, zipo. Ila je, huyo mganga kama yuko sahihi, mwanajadi ukishasikia hivyo, ukilala taarifa utaipata. Utaipata taarifa. Huyu mganga huyu siye. Lakini sasa haya maelezo mbona matamu haya? Ngoja ila nikajaribu. Unajua? Kwa hiyo ukienda tu ikaja negativity yoyote unakuwa unajua ehe, nilihisi. Ndio maana utashangaa, unajua sasa hapa inabidi leta ng'ombe watano, ulete kuku sita, halafu inabidi uuze nyumba yako kwa sababu pale unapoishi pale kuna mikosi mikubwa sana, uza kabisa. Halafu ile hela uilete tuifanyie kazi hapa. Sasa wewe si utapeli huo? Yaani uze mpaka nilipo hela nilete kwanza. Si unipe maelezo tu. Maana utapeli upo. Kuna wengine ukienda hakuhudumii bila kujua una uwezo gani. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi, mimi ni mwalimu wa shule ya msingi. Ah, shule ya msingi 400,000, 500,000 kwake sio issue. Unasikia? Kwa hiyo anapiga hesabu, huyu nikimwambia miezi mitatu kwa alivyoteseka ananipa 450,000 mara miezi mitatu inakuwa 1,600,000. Utanipa 1,600,000. Mizimu imesema.
Hajali kula wala nini. Wewe ule uzile utajijua.
Unaona? Kwa miezi mitatu mizima unampelekea mganga. Kweli wengine huwa na nguvu, anakusaidia linaisha. Lakini ukipiga hesabu nagundua, kumbe alipiga hesabu ya mshahara wangu. Na ndio maana nasikia watu wanasema hivi, Nini kijijini kutibiwa ni bei rahisi kuliko mjini? Jibu linakuja kwamba kule kijijini sasa unawatibu akina nani? Unaowatibu uwezo wao ni kuku. Ni kuku tu. Kuletea kuku mwekundu, biashara imeisha. Ukimwambia nipe 50,000 hana, hajawahi kuzishika. Yaani mpaka kipindi cha mavuno, utakuwa unatibu tu kipindi cha mavuno. Kwa mwisho wa siku anakuambia mimi nitafutie kuku mwekundu uniletee na shilingi 25,000. Kijijini meishana kabisa, hata kama ni kichaa wa miaka 30 anapona. Ile hapa da ukija tunakwambia he, leta mbuzi. Tena sio mbuzi, tuna kondoo wawe wawili na kuku. Tena kuku wawili, sio kuku mmoja. Hapo ukipiga hesabu ya mbuzi na kondoo ni shilingi ngapi? Kwa sasa hivi mbuzi dume ni shilingi ngapi? 70, 80. Kondoo juzi tulinunua 130,000 kwenye tambiko. Ukipiga na pale 200,000. Kuku wawili, jogoo mmoja ni 20,000 mpaka 25. Kuku wawili 50, 250,000. Hujanilipa hapo. Hiyo damu ya mizimu. Hiyo damu ya mizimu. Katika kuishi hata babu na bibi zetu walikuwa na taratibu za adabu za kuishi. Kuna baba kabisa anaishi na mke, ila anajua kabisa kati ya watoto 6 wawili sio wa kwangu. Anajua kabisa ila ni wa kwangu kwa sababu ni mali iliyozaliwa hapa nyumbani, kama wanavyoishi Wamasai. Si kama nimeeleweka? Kwa hiyo inatokana kwamba taratibu zimekaaje. Kuna taratibu hazipendi vya hivyo. Ndio kama yale yale kwamba kuna baadhi ya jamii huwezi kuja na mtoto. Yaani kuna baadhi ya koo mwanamke huruhusiwi kuja na mtoto kwetu. Huyo mtoto mpeleke kwao ili uolewe. Kwa nini? Ulipatwa na matatizo. Kwa sababu kuzalia nyumbani au kuzaa na mwanaume ambaye hana malengo na hakuwa na majukumu, hapo na umefanya makosa. Na ukihitimu makosa maana yake ni dhambi. Kwa hiyo huyo mtoto kama yule mwanaume kakataa kabisa, hamtaki, ila anakiri ni wake ila hamtaki, kuna kiapo ili baba umchukue yule mtoto. Si kama naeleweka? Wewe uliyeamua kumpenda yule mwanamke mwenye yule mtoto ili umchukue yule mtoto, kuna kiapo kinatakiwa kiwepo kati yako wewe, yule dada uliyemuoa na yule aliyempa huyo mtoto na familia ya huyo dada na familia ya huyo mama. Kuna kikao inabidi mkae. Mkisha kikaa, akili wazi kabisa, jamani, mimi huyu mtoto ni wangu ila nimewapa. Tunapokea mtoto sana anahitajika bana. Tunapokea. Kwa maana yake tukishampokea mizimu ikaridhia, sio wako, hata ukafanyaje hutampata tena. Na kwa nini nazungumzia kikao? Nazungumzia kikao kwa sababu najua kuna baadhi ya watu hawajui maana ya vikao. Ogopa kikao cha ukoo ndugu zangu. Heshimu kikao cha ukoo. Kikao cha ukoo kina maamuzi na kina maana kubwa sana. Kuna wengine anaposikia ukoo wao wamekaa kikao, anaona kama ni vitu vya kawaida sana. Kikao cha ukoo mizimu inakuwepo. Na ndio maana watasema marehemu babu yangu, marehemu baba yangu, marehemu shangazi yetu. Zile roho tayari zinakuwa zinapotajwa zinakuwepo pale. Na unapofanya hicho kikao maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aha, hiki kikao, maamuzi ya kikao hiki ukienda kinyume nayo ya Mungu hayatakuacha salama. Aisubiri siku za mwisho ndugu zangu. Nimeambia siku za mwisho yale ni maelezo tu ili watu wale sadaka kwanza. Siku za hukumu zipo katikati ya unayoyatenda. Kikao cha ukoo kimekaa, halafu wametoa maamuzi na imeonekana na makosa, halafu wewe hutaki kujitetea. Maana iko hivi, uwiano wa uwezo wa kufikiri tunatofautiana. Si kama naeleweka? Labda nitoe mfano. Niliwaambia nilikuwa na ziara, sawa, ambapo nimeenda Kigoma na Geita. Katika hizo ziara zangu nilifanikiwa kufanya kikao cha ukoo. Kikao cha ukoo tulichokaa, katika familia yangu kuna baadhi ya wengine bado wako kwenye dini. Sawa? Kwa kikao cha ukoo kilipokaa, walitoa maelezo na walitoa maelekezo. Maelezo walioyatoa yalikuwa katika mfumo wa maswali. Hiki kitu ambacho mimi ninakifanya na maisha ambayo ninayaishi yaliwahi kuwepo au hayakuwahi kuwepo? Ikaonekana yaliwahi kuwepo. Mzee ambaye anasimama kwa ajili ya ukoo anatoa maelekezo, anaeleza huyu ameingia kwenye maisha walioishi babu zetu, yuko sahihi kwa upande wake. Wewe ambaye utaona hayuko kwenye usahihi, muulize swali.
Lakini vivyo hivyo, imani, kuwa tofauti katika imani si sababu ya kufanya tuchukiane. Na bahati nzuri jadi, hata ungekuwa huna dini au huna hata hiyo jadi yenyewe, wewe ni ndugu yetu. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, kikao kilivyokaa kiliazimia hayo kwamba maamuzi hayo ni sahihi. Kwa nini kilisema hivyo? Maana maswali pia yalikuwepo. Nina imani hii ni kwa muda gani? Ni kwa muda wa kutosha. Kuna mtu nishawahi kukwaruzana naye kwa sababu ya imani hii? Hapana. Kuna mwana ukoo yeyote kati ya ninyi ambaye aliwahi kukwaruzana naye kiasi cha kuapizana kwa namna ya kuto kuongea kabisa kwa sababu ya imani hii? Jibu ni hapana. Baada ya kuingia katika hiyo imani, ni jambo gani lililobadilika? Halipo. Ni maisha. Si kama naeleweka? Ni nini? Ni maisha. Maana yake mizimu ilikuwepo. Mizimu ilikuwepo na ilitetea. Kwa sababu hata huyo mzee ambaye ni mkuu wa ukoo anayenitetea bado yuko kwenye dini. Ila naye anaona kabisa hili jambo, mbona wazee walikuwa wanaliishi? Yaani unajua kuna watu wanaenda kwenye dini ila wanajua kabisa kwenye dini tunaenda kwa sababu tulishazoea hivyo. Ila hakika kwenye dini sivyo tulivyoambiwa. Tulivyoambiwa kwenye dini sivyo ilivyo. Ila maisha walioishi wazee wetu, bibi na babu zetu, ndio yana uhalisia mkubwa katika kuishi kwetu. Haya, narudi kwenye jibu lako. Unapokuwa umefanya patano na mke wa mtu, inabidi muwe mmejua kwamba hili patano lina maana gani. Maana kuna patano la kifamilia. Si kama naeleweka? Ninaposema patano la kifamilia, kuna ile kwamba sasa mmesafiri, mko mbali, lakini imefika hatua company, you know, kifamilia yani. Maana najua wewe sio wangu na wewe nakujua kabisa una mkeo na mimi na mke wangu, ila wewe sio wangu, ila kifamilia. Je, mna hakika kwamba hilo jambo halitaleta madhara? Kwamba je, mtoto hatapatikana? Na kama akipatikana itakuwaje? Kule wanaruhusu kupokea hao watoto? Au tunataka tuharibiane maisha? Maana haribikiwa ni wa kike. Maana ukishazaa mtoto sio wako, umeshaharibikiwa. Kwa hiyo kama mkiona wazi kwamba hamna, kwa sababu mimi kwanza nilishafunga kabisa, hata huo uzao sina, basi hizi free. Simelizia. Hizi free. Lakini je, yule mwingine atakapoelewa aliyemlea huyo, aliye na huyo, itakuwaje? Atafurahi? Atachukizwa? Maana ukiona atachukizwa, acha. Haifai. Kwa nini mchukize mwingine? Maana kijua hatafurahi, nafsi yake itasononeka. Kwa nini nimefanyiwa hivi? Kwa hiyo kama hataridhia, maana yake ni kwamba acha. Ila ikiwa ni mtu ambaye hana, ila wewe una, kwa sababu mwanaume, uzuri wa mwanamume kwa asili na jadi, unaruhusiwa kuwa na wanawake kadiri ya uwezo wako wa kuwahudumia. Maana mwanamke ni matunzo. Asili ya mwanamke ni kwa ajili ya kuboresha familia. Kuboresha familia kwa namna yani tunasema to take care for the family. Yani unafanya majukumu ya pale nyumbani. Usafi ukamilike, kitanda kimetandikwa, chakula watoto wamekula, wageni wamekuja wamekaribishwa. Ila wewe mwanamume kazi yako ni kutafuta uwezeshaji wa uboreshaji wa kwenye familia kule nyumbani. Si kama naeleweka? Kwa namna ilivyo, kikubwa tu ni katika yale mazingira ya ukweli. Maana kuna wanawake wengine ukishakuwa wewe ni mwanajadi anakuuliza kabisa, baba, umenioa au unataka unioe? Utaona mwingine au ni mimi tu? Unamwambia kwa kweli, kwa hakika, kwa imani yangu, hata sijui mtakuwa ngapi. Maana nikipata kalizi kinaongeza. Mama haja najua. Sio mdanganye, haki ya Mungu kwa ninavyokupenda. Yani sitaongeza kabisa. Halafu ashangae, huyo umemkosea. Ndio maana natakiwa uwe muwazi milele, toka mwanzo wa jambo mpaka mwisho wa jambo. Na uzingatie, okay, nataka nimlete katika mazingira gani? Maana kuna mazingira ambayo nitamleta, najua kabisa kwa asili ya kawaida ya maisha tuliyoishi, huyu binti ameridhia, lakini ana wivu. Ni kawaida, ni haki yangu, na yeye pia karidhia, lakini ana wivu. Yani nakuwa kama sijamtendea haki fulani hivi. Na mimi lazima iwe hivyo, kwa sababu kwa asili yangu nisipofanya hivyo, kuna mambo 1 2 3 kwangu hataenda sahihi. Nitaanza kuhangaika na hivyo kwamba mwisho wa siku hata mke wa fulani sasa bana kifamilia inakuwaje. Naanza kujiingiza kwenye matatizo ambayo baadaye yanaweza yakanichonganisha na familia za watu wengine. Kwa hiyo kilicho bora ni nini? Unatengeneza mazingira tu ya kumtaarifu, ila umemweka katika mazingira ambayo Wataanza kuzoeana polepole, ndo wawe marafiki, kuliko mpige kitu kizito chenye ncha kali siku hiyo hiyo puu, unamwambia kile chumba sasa kuna mtu, kile msiende nyinyi, kuna mke mpya. Sio sahihi. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, unawaza akili timamu, unagundua hili patano ambalo nataka kulifanya kama litatekelezeka, madhara yanayoweza kujitokeza ni 1 2 3 4 5. Ila kama hayatatekelezeka, madhara yatakayojitokeza ni 1 2 3 4 5. Mfano, mtu hajaolewa, hana mchumba na mna rika moja na mmefanya patano, maana ni nini? Unafanya patano ambalo unajua kwamba hata leo wakisema sasa bana, baba amejua, inabidi unipeleke, inabidi umpeleke. Sasa baba amejuaje? Kama ulitaka tupelekane, mbona hukusema? Maana wakati mwingine patano lingine inabidi liwe linazingatia hayo pia. Baba amejuaje? Na kama ulitaka nikupeleke, kwa nini hukuniambia tu muda ule ule? Kwa hiyo tunafanyaje? Mnafanya utaratibu. Kwa mfano, kabila yetu sisi, mimi ni Muha, kabila letu sisi Waha na baadhi ya makabila mengine, ila sana sana kwetu sisi Waha. Kwanza sisi Waha, mwanamke ukizalia nyumbani ni mkosi ambao sijui ni wa aina gani. Yaani ukipata wa kukuoa, yaani umebahatika sana kwa kabila yetu na jamii yetu, kwa mazingira tunayoishi umebahatika sana. Cha kwanza. Cha pili, mwanamke ukakutwa kwenye nyumba ya mwanamme, mmekutana kwa namna yoyote, ndo inabidi uolewe huko huko siku hiyo. Sio kwamba urudi na nyumbani, yani ni siku hiyo hiyo inabidi ukae huko huko. Tena kwa maelekezo, kuanzia leo jamani, kwanza ushahidi unakuwepo. Tumemkuta kwa nani? Tumemkuta kwa Kalimanzira ise. Basi kuanzia leo Kalimanzira, hiyo mali ni yako. Huyo sisi hatuhusu tena. Unampenda? Yeye nampenda Kalimanzira, na wewe mimi simpendi, sijaje. Ulivyomchukua, kuanzia leo anaishi hapa. Kinachofanyika, wanatoa maelekezo sasa, wazazi wenu waje kwetu kwa sababu mmetuibia. Ndio utagundua kwamba mwanamke lazima kaolewe kwao. Kwa hiyo familia ya mwanamke ndio wanaenda, wazazi wenu waje kwetu kwa sababu mmetuibia. Kwa hiyo wakishasema waje kwetu, huwa kuna utaratibu. Wataandaa kambuzi au kakondoo, wataandaa pombe, pombe ya asili ndugu zangu. Wakishaandaa hivyo vitu wanaenda, jamani, umwana yasanzu undi. Yaani mtoto ameenda kwa mtoto mwenzie jamani. Kwa hiyo kuanzia leo sisi ni ndugu zenu. Limeisha. Limefanyaje? Kuanzia leo sisi ni ndugu zenu. Pombe inanyweka, mizimu inaruhusika, ndoa tayari, hakuna vya kwenda wapi wala wapi, mmeshamaliza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.